Okay, mi naitwa Dorothy Kansolele, ni mkurugenzi mtendaji wa Dorca Catering Services. Kupitia hii BASATA kuongea na wadau, kwetu sisi tunaona kama ni moshi mweupe. Yaani kwamba sasa hivi tunaenda kuachiliwa kuanza shughuli zetu. Lakini pia nitoe furaha yangu kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza kwa positive mind, kusimamia msimamo kwamba watu wafanye kazi, lakini pia kutuambia kwamba tuamini kwamba ugonjwa upo na tujifunze kuishi nao. Kwa hiyo mimi kama mdau nasema kwamba nimepokea ule wito wa Rais. Ndio maana kupitia hiyo tuko hata hapa pamoja na kakaangu Double A kusikiliza na kutoa maoni yetu kama chama, lakini pia kama wadau wa sherehe.
Labda sasa kwa kuzingatia kanuni na sheria za ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya, umejipanga vipi kuweza kujikinga lakini pia kuweza kuwahudumia watu hasa kwa kipindi hiki?
Unajua hii ni vita, na kama vita sio vita tu ya mtu mmoja mmoja, ni vita ya wadau. Sisi watu wa huduma wote tunatakiwa kushikamana kuhakikisha kwanza tunapambana kuhakikisha wateja wetu hawawi contaminated. Kwa mfano ukizungumzia watu wa huduma, nazungumzia ma MC, wapika keki, wenye kumbi na watu mbalimbali. Kwa hiyo sisi ni kupambana na kuhakikisha tunazingatia zile taratibu za afya, kuwe sijui na maji tiririka, kuwe na ile thermometer, lakini thermometer yenyewe sio thermometer inakupima inakwambia una 0.5. Yaani tuwe na ile thermometer, lakini pia iwe wakati mzuri wa sisi hata kutumia ambulance, kuwe na ambulance pembeni, lakini pia hata kutumia wadau wa Msalaba Mwekundu ili hii vita tuishinde. Yaani sherehe ziendelee, lakini kwa kufuata kanuni na taratibu za afya.
Rudi kazini sasa mamangu, muda ushafika tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Yes. Hongera sana.
Asante, asante kwa kweli.
Okay, tupo na MC Double A, moja kati ya MC pia ambao wanafanya poa sana. Mambo vipi mzee?
Ase safi.
Double A, mtanashati.
Niambie.
Shwari.
Tunashukuru Mungu kwa kweli, kama alivyosema dadangu Dorca, tulingoja kwa muda mrefu sana kwa kweli moment, na kama ulivyosikia kwenye mchango wangu katika kutoa maoni, nimemwambia BASATA kwamba ni better late than never. Wadau wengine walidhani BASATA imechelewa, lakini mimi naamini kwamba haikuchelewa. Ilikuwa ni muda mwafaka ili kusudi tuweze kutoa hii sintofahamu. Unajua bwana, ugonjwa unapokuja unaleta sintofahamu nyingi, na kwa kweli taharuki ilikuwa ni kubwa, na naamini wewe ndugu mtangazaji na mtaalamu wa kamera pale mtakuwa mmekaa wewe bwana Mbogo mtakuwa mmekaa benchi kweli kweli, lakini kama mmesikia maoni ya wadau ni mazuri na moshi mweupe kama alivyosema Dorca tunauona kwamba serikali sasa inakwenda kuruhusu shughuli kuendelea, lakini ilikuwa sasa ni kukusanya maoni pamoja na shughuli kuendelea, ni nini kifanyike hasa ili kusudi tuweze kujikinga sisi, lakini pia tuweze kuwakinga na wateja wetu.
Bwana Mbogo. Mimi naamini kwa njia ambayo imewekwa sasa hivi tutakuwa tuko vizuri sana kuweza kujikinga, lakini pia kuweza kusherehesha watu ambao wanatubook sherehe zetu kwa kutumia kanuni na sheria za Wizara ya Afya.
Ni sahihi kabisa kwa sababu nyinyi wote bahati nzuri mmehudhuria kikao hiki na mmeona kwamba ule wasiwasi unaanza kuondoka sasa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kwa kupitia Cheni TV kuwaomba wateja wetu jamani, kupitia sherehe yako kupitia sherehe yako jamani, wale mliokuwa mmesogeza sherehe mbele, sasa moshi mweupe unaanza kuonekana. Soon serikali itakuja na mwongozo kuweza kutuelekeza ni nini tufanye, lakini kwa kweli sherehe ziendelee kama kawaida. Ndiyo dalili ambayo nimeiona. Kwa hiyo tusubirie mwongozo, lakini usiwe na sababu sasa ya kuanza kuisogeza sherehe mbali ama kuahirisha. Mambo ni mazuri, tutaendelea kufanya kuchapa kazi kama alivyosema Mheshimiwa Rais, lakini tukizingatia taratibu zote za kujikinga.
WM, tuibie siri kidogo bwana. Unajua kipindi kile cha ugonjwa huu ulivyoanza anza kidogo kulikuwa kuna booking zipo nyingi tu. Changamoto gani ambayo ulikukuta? Kuna simu zilikuwa zinapiga bwana, hem turudishie advance zetu, labda ulikuwa unazijibu vipi? Usharudisha advance yoyote ambayo ilikuwa ambao washakubook?
Nikiri wazi, ni kweli bookings zilikuwa ni nyingi, zilikuwa ni nyingi sana, lakini nipende pia kutumia fursa hii kuwashukuru wateja na kuwasifu, kwa sababu unajua janga hili halikuwa la MC wala halikuwa ni la wateja. Sasa mteja ambaye amesha kubook, amekupa down payment, hawezi kukwambia rudisha, kwa sababu anajua kwamba wewe pengine uliitumia kwa ajili ya maandalizi na limeingia ni janga la sote, kwa hiyo huna sababu yoyote ya kuirudisha.
Lakini wapo wale wanapiga turudishie hata kidogo, hata nusu hasara. WA, wapo bwana.
Mimi kwangu yuko mmoja na nilimuelewesha, alielewa, lakini wengi zaidi ya 10 ambao walikuwa wamebook, walisogeza, tulijadiliana kwamba wasogeze na tutafanya shughuli zao kwa kiwango kile kile ambacho walikuwa wamekitanguliza, lakini pia ambacho tulikuwa tumepatana. Kwa hiyo Wateja wetu bahati nzuri ni waelewa. Wale wachache ambao si waelewa tunawaomba kwa kweli watuelewe, maana janga hili halikuletwa na MC wala halikuletwa na wateja, ni janga lilikuwa ni la kidunia na sasa linakwenda linapungua, na basi kama ilivyosema serikali tuendelee kujikinga na maisha lazima yaendelee.
Umependeza sana mzee. Tunaingia kazini sasa upya.
Ni lazima kuonyesha hiyo kwa sababu vinginevyo bila kuwa na ile demo kwamba sasa jamani kazi zinaanza itakuwaje sasa. Kwa hiyo ni lazima kidogo kunyuka nyuka ili kusudi walau wateja wetu waweze kutuona kwamba sasa tuko serious kurudi kazini. Jamani tunarudi kazini sasa.
Bana, huyu ni MCAA, moja kati ya MC ambao wanajiita watanashati wa mjini kama unavyomuona. Tayari tupo rais wa watanashati mjini.
Rais wa watanashati wa mjini.
Bana, mimi ndo Yusuf Wali, hapa ni Cheni TV kupitia sherehe yako, lakini tuko vizuri this time around, tunakuja kwa kasi sana. Endelea kubook session zako za picha au za kumbuku MC kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako kwa vizuri sana. Nyuma kamera ni Salamu Mbogo Fresh.